Za michezo na hayo mengine yote, lakini mkikaa kwa pamoja, mkitafakari, mkifikiria, bila shaka mtapata majibu ya kipi kifanyike ili kuweza kuovercome challenge hizo ambazo mnaziona. CCM oyee! CCM oyee! Nikuombeni sana muendelee kubaki katika itikadi ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kukabiliana na adui atakayekuja, ili tuweze kukabiliana na ushindani ambao uko mbele yetu. Sisi kama chama cha siasa ni wajibu wetu mkubwa sana kuhakikisha kila tunapokwenda kwenye chaguzi tunashinda kushika dola, tunashinda nafasi za bunge, tunashinda nafasi za wawakilishi, tunashinda nafasi za udiwani. Na huo ndio wajibu wa chama cha siasa. Na wenzetu watakapofanya jitihada ya kutafuta nafasi hizo, hatuna sababu ya kuwachukia, lakini tuna sababu ya kuwapima na kutafakari pale ambapo tunadhani sisi tuna mapungufu, tutafute namna ya kuliondoa pungufu liliyopo ili tuweke ubora mkubwa zaidi, kuona wenzetu hawatushindi. CCM oyee! Itakuwa ni jambo la aibu sana chama chetu kwa upeo wake, mtandao wake, kujulikana kwake, namba yake ya wanachama na mfumo mzima ulivyo, tushindwe na vyama hivi vya kubabaisha babaisha. Hatuna sababu hiyo. Hakuna chama chochote katika nchi hii, katika vyama vyote 24 chenye mfumo mzuri unaoeleweka wa kupeleka taarifa, wa kupeleka maelekezo, wa kupeleka mwongozo katika kufanikisha siasa zetu kama kilivyo chama chetu. Kilichopo tatizo kubwa kuliko lote ni masuala yetu ya ubinafsi. Naomba sana nyinyi vijana tafakari vizuri namna ya kuliondosha sana swala la ubinafsi. Tukiupa nafasi ubinafsi, hatuwezi kukiimarisha chama chetu wala hatuwezi kufanikiwa wapi ambapo tunalenga kwenda. CCM ni chama kikubwa. CCM ni chama cha milio. CCM ndiyo kimbilio la mafakiri, la wanyonge na watu maskini katika nchi. Sisi kama CCM tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha maisha ya mwananchi wetu kila siku yawe mazuri kuliko siku iliyokwisha. Lakini uimarishaji wa maisha hayo utategemea sana moja na mshikamano utakaoonyesha sisi wanachama katika kuiunga mkono serikali zetu zote mbili tunazoziongoza. CCM oyee! Kuna tatizo kubwa sana la rushwa. Wana CCM tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za viongozi wa serikali zetu zote mbili katika kupambana na adui mkubwa, adui wa rushwa. Tukiipa nafasi rushwa, tunajipa nafasi sisi ya kujivunja miguu ili tushindwe kupambana na changamoto zote zinazokuja mbele yetu.